Asante sana Bwana CCC ama County Commissioner wetu, our chief guest Mheshimiwa Geoffrey Ruku ambaye yeye ni waziri wetu wa Public Service and Human Development. Pia tuko na hapa na our County Commissioner, tuko na the team from Education Office being led by none other than Ngoneshi ambaye yeye ametoa speech yake hapa kali. Our principal here, chair board of governors ama board of managers hapa Londiani Boys, na pia tuko na other leaders here na wazazi na pia wanafunzi wetu wapendwa. Wacha nichukue nafasi niwasalimie. Hamjambo? Hebu geukia mwenzako waambie yeye, shika mkono na mwambie pokea salamu kutoka Mheshimiwa Cherorot. Bas, this is a good day. This is a great day. We've come together so that we can celebrate the performance that our students have given us. Ningependa kusema kwamba mambo ya masomo vile tumeongea na vile tumesikia, huwa wanasema education is an equalizer. The team who came here in front here, I realized that education does not belong to a community. It belongs to all of us. When the names were called here, we had Kamau, we had Otieno, we had Kipkoech, and all those others who came in front here. And I want to say that because of that, this one has brought us together. And I want to congratulate those who have done us proud, the students from different institutions from Kipkelion East. The reason why we are doing this is to make sure that we motivate you and make you pursue your studies and pursue also your interest in life. Education is an agent of change. It changes your life. You'll never be the same if you go through high school, through primary school, high school, and even university. I want to say those who have done, those who have made well in this country, they went through education. And I want to say it is also because of discipline that you can make to where you can be, you want to be in future. This school, Londiani Boys, we used to call it LSS. That was Londiani Secondary School before it became Londiani Boys. It was a mixed school. And those days when I was here, it used to be a mixed school. It used to be a day school. We used to stay or live in this town of Londiani. Waziri, there is a place called Konaba here in town. And I used to live next to that Konaba. But in my 4 years, I didn't get into that Konaba because of discipline. And that is why I'm here today. My students, our dear students, discipline in life will take you far. Education will put you into the world map. Many people, and the usual is, I want to say this, if you want to appear even in the newspapers, in the headline, you do two things. You can decide to go through educate, to learn and earn yourself to doctorate or degrees in life, and also come up with that working class like what our CS is doing, is a public figure. That will put you in the headlines. Number two, if you want also to be in the headlines, refuse to go to school and become a thug. When you are short, then you will be in the headline. So what I want to tell you, choose the first one. Go through school, discipline yourself, and you will make it in life. Our students from Londiani Boys, I'm proud of you. You made us proud. And I know there is always competition in this constituency. I was seeing Josephine, principal from Londiani Girls, she's here. The other day, the other time we started with Sacred Hills.
Then we went to Chesinende Girls. Today we are here in Londiani. Londiani Boys, are you going to defend this, or next time we'll be in another institution? You are going to defend it. But that means you have to dedicate yourself. Waziri, kuna kijana amesoma Kiingereza hapa ya ajabu. Mpaka nilikuwa naona wazee hapa wameshangaa wakifungua mdomo. Kina Blagicha huko walikuwa pia wanafungua mdomo. Why is it that way? Because of the commitment. The reason why I brought in Form 4 day school scholarship to pay for all our Form 4 day school is because I didn't want them to fight with their parents and the teachers. And that is why we have succeeded in doing that, and we have seen a lot of improvement. We do the vetting, and we took it down there to the primary school where you come from, or chief's office. We do vetting there so that everybody can get his or her equal share. And that is why in our constituency, no one has been complaining. The other day, we came to Form 3. We paid 2,000 for each student. And come next term, we are doing another 2,000 for every student for those of Form 3. And we have also checks. We have 4,000 for the Form 4 day school. So I want to say that we are doing this because we want to improve the economy of our constituency. The president is talking about going to Singapore. This Singapore cannot come along if we are going to have the structures alone. We want to build our society, our country also academically, so that we can have elites in the society, those who can help us. We want to have doctors, we want to have professors. I want you to see this or to take from this. Our president is a doctor. And we have also professor who is our deputy president. Yule ambaye ni Bwana Faya. Mnamjua vizuri. So nataka kusema hivi. We also have our CS here. CS were together in parliament. Alafu mwingine akacheza cheza pale, nafasi ikapatikana, akajiingiza hapo because he had the papers. You cannot be picked in this country to lead or even to be a CS if you don't have the papers. So our CS, our chief guest today, has got all the qualification. And I'm happy and I want to thank you, Bwana CS. When I approached you, you didn't think twice about it. You told me let us postpone and make it Wednesday. And we are here today. Makofi kwake. Mnajua CS Ruku tulikuwa naye parliament, lakini wakati ile pengo mwanya ilipatikana kidogo akajiingiza pale. Sasa hii yeye ni CS na hatujui huko mbele Mungu ana mpango gani, kwa sababu Mungu akaona mpango wa kila mtu. So ningependa kusema hivi, wazazi, na washukuru kuja kwenu hapa inamaanisha mnadhamini mambo ya masomo, and that is why mmekuwa so resilient, mmevumilia jua kwa sababu mnataka hawa watoto wetu wapate kufanikiwa na wapate kufaulu katika maisha. Ningependa kusema hivi, mimi na nyinyi tutasimama pamoja, na pia I want to thank the sector of education kwa sababu tumeungana pamoja. We are one family with those principals. You saw them, the head teachers from the comprehensive schools and even the union. Tumeamua kwamba kazi yetu ni kutoa umaskini katika jamii kupitia masomo, na hiyo ndio lengo ile tuko nayo, na ningependa kusema kwamba now this is the beginning. Tuna aim higher. Hebu semeni, we are aiming high. Nataka muungane na mimi ili tupate ku aim high na tupate mafanikio, tupate results, good results from our schools. There has been a challenge in most of our schools, and I want to take this opportunity to congratulate our students from Kipkelion East because we've not had any problem. They know what they are doing, and that is why there is a lot of discipline in our constituency. Hatujakuwa na ile mambo ya strike, na ningependa kusema kwamba hiyo ndio yatufanya tufaulu kimaisha. Sina mengi, sitaki kuchukua muda zaidi kwa sababu tuko na mgeni ambaye ningependa msikie maneno yake. Jambo tu la mwisho ningependa kusema kuna mambo ya hii goons ambaye tunaona katika taifa letu. Kuna wale wanaenda kuchora mambo ya goons, kuna wale wanaenda kupanga, alafu wanaanza kulaumu serikali kwamba ni serikali wenyewe ndio wanapanga mambo ya goons. How can you lead na ujipangie goons ukiwa serikali? Nataka kusema hivi, tunajua ni nani mwenye goons na tunajua nani anapanga, na mliona juzi wakati alisema msitokelezee, vijana hawakutokelezea. So tulijua who is the owner of these goons in this country. It is not our president, because our president is keen in making our country to develop. Leo tumekuja hapa wakati waziri alifika, tumezindua mradi ya ICT hapa hapo karibu na ofisi yangu hapo. Na vile tumezindua hiyo mradi ni kwa sababu vijana wetu wapate kufanya online business. Pia tumejenga ile ya Chepseon ambaye saa hii imefika rental. Nataka kusema hivi, tumepitia barabara ambayo imechimbwa hapa. Hii ni barabara ambayo serikali imetupatia kutoka hapa mpaka Makutano inawekwa lami. And the reason why is because of these institutions. We have Londiani Boys here, we have Londiani Girls, we have Finch, kwa sababu wanahitaji lami wakati wanatumia, wakati wanasafiri kwenda shule. Pale TVET, ningependa tu kuhimiza kwamba Kimasian TVET, tuko na hiyo Kimasian TVET na tuko na wanafunzi ambao wanaendelea kule. Juzi KCB wananipatia 2.5 million, nikatoa 2.5 million tukaweka Kimasian TVET. Kuna wale wanafanya technical courses sahi wanaendelea, na ningependa kusema kwamba bado tutaongeza. Kwa hivyo tutume watoto huko ambayo pengine wale wa standard 8 ambao wamemaliza na hamjaenda mahali, endeni pale, tuko na principal ambaye anafanya kazi. Hata tumenunua gari ingine ya CDF, ile tulikuwa naye double cabin, tuna donate to Kimasian TVET. Na hapa tunaenda kujenga hostels 340 beds hapo Kimasian. Alafu watoto wetu, wasichana wetu pia na wavulana wapate kuboard, wasije wapate shida tena kwa mambo ya kutembea usiku. Hapa ng'ambo hii serikali imetusaidia, tunaenda kujenga 567 affordable houses ng'ambo hii, na tayari tenda imepeanwa. Mambo ya referral hapa hivi karibuni mwezi wa 11, Mungu akitujalia, hapo tunaenda kulaunch mambo ya referral hospital hapa hivi. Watu wa ADP walikuwa hapa juzi kuangalia mambo ya site na mambo mengi. What I want to say is that katika serikali hii hatujaona kazi kama hii. As we talk, pia kuna mambo ya Kenya School of Agriculture tumewekea ng'ambo hii ambayo inaendelea na mambo mengi. Leo ilikuwa siku ya masomo. Ningependa tu kuuliza vijana wetu, the trailblazers, are you ready to give us good results? Unataka points ngapi? Hiyo ingine niliona haiwatoshi. Ha? Ha? 9.6. Okay, I will come tuje tuongee pia peke yetu. Tuongee, tuangalie vile tutaachieve hiyo, sawa? Kabla sijaita bwana CS wetu ambaye ni mgeni wetu wa heshima, vijana wetu nafikiri nitatoa mkate, si ndio? Eh? Na hata nimewaletea mkate. PS Rono ambaye ni PS wa Agriculture, tulipatana naye asubuhi na akanipatia 100,000 ya mkate, na mimi nitaongeza yangu 100,000 to make 200,000. Alafu leo si mnajua kakile wala katebe iliyo ngotor kolionen okwe. Eh? Kotor kolionen. Mheshimiwa Waziri, kuna msemo kwamba yule ndovu, najua huko Meru naonaga saa zingine zinafunga barabara, yule ndovu akikanyaga mahali kuna ile maji inakusanyika hapo, na ndama zinakuja kunywa hiyo maji. Sasa wewe leo hapa wewe ni ndovu, mahali utakanyaga au atakunywa maji. Na umesikia vijana vile wamepresent, wamesema mambo ya basi na wakasema Mercedes. Nikaona hao watu wako na value kubwa sana. Sasa wewe hiyo utakuja utujibu na tutaungana pamoja. Huyu is my closest friend, na vile tumekuja hapa bado tutarudi na kurudi na kurudi.